Nafikiri Arumeru au wapi kule Arusha, ina wanafunzi hewa 9,000. Kule Mwanza kuna wanafunzi hewa 5,000 na kitu. Dar es Salaam wamefika wangapi? Wilaya yako na wanafunzi hewa wangapi? 2,400. Sasa jumlisha katika wilaya zote 130 na kitu tulizonazo, ujumlishe wanafunzi hewa tulionao, na wakati kila mwezi lazima utoe bilioni 18.77 za kutoa kwa ajili ya wanafunzi. Maana yake tunatoa kwa wanafunzi hewa wangapi? Hao ni wa shule za msingi na sekondari. Nenda vyuo vikuu, kuna wanafunzi tunatoa mikopo hewa. Kwa hiyo kuna wafanyakazi hewa, kuna mikopo hewa ya wanafunzi wa juu, wa shule za msingi hewa, ukigeuka hewa. Kwa hiyo pamekuwa na vyeti hewa. Anakuja mtu hapa anakuambia ana masters, kumbe hana masters. Hilo ndio jukumu la serikali kucheki, huyu anayelipwa mshahara wa milioni 5, milioni 10 kwa mwezi, kweli ana masters? Kwa nini usiseme tu mimi nilimaliza darasa la 7 basi? Kwani uliambiwa kufanya kazi lazima uwe na masters? Hakuna sheria inayosema kufanya kazi lazima uwe na PhD au uwe profesa. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kufanya zoezi lote. Yule mwenye vyeti vya forgery ataondolewa kwenye nafasi yake. Wewe uliyepeleka cheti chako ukasema mimi ni kuli nilimaliza darasa la 7, unabaki na kazi yako. Hatutaki tuwe na viongozi wewe unasema huko darasa la 7, kumbe bosi wako ni darasa la 2. Na kila siku naenda unasema shikamoo bosi. Alitakiwa yeye akupe shikamoo. Wewe unapata mshahara wa shilingi 700,000, yeye anapata mshahara wa milioni 3, wakati hata elimu unamzidi. Hicho ndicho tunachotaka kufanya. Kwa hiyo ukaguzi huu wa vyeti ni katika serikali kujiridhisha na kila mmoja aende mahali anapostahili. Kwa hiyo haya yote ndiyo tunataka kuiangalia kwamba mimi nilipoingia hapa shule sikusoma, ninajua tu kuweka sahihi kwenye mshahara wangu, lakini nimekaa bandarini miaka 30 nikiwa supervisor wa kitengo fulani, mshahara wangu ni kiasi fulani.